Hivi karibuni kumekuwa na vuguvugu la mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji wa vilabu vya soka hapa nchini, hususan vilabu vya Simba na Yanga, ambapo lengo ni kuondoka kwenye mfumo wa umiliki wa wanachama na kuelekea katika mfumo wa umiliki wa hisa. Hata hivyo, vuguvugu hili la mabadiliko limekumbana na changamoto nyingi, ikiwemo baadhi ya wanachama kupinga mabadiliko hayo kwa sababu mbalimbali kama vile kutaka uwazi zaidi katika mabadiliko ya katiba za vilabu hivyo. Mfumo wa uendeshaji wa vilabu vya soka umekuwa ukibadilika kadri miaka inavyosonga kutokana na ukweli kwamba soka imekuwa ni biashara kubwa ulimwenguni kiasi kuhitaji uwekezaji wa fedha ili kuvifanya vilabu viweze kujiendesha kwa faida. Hapa barani Afrika hivi sasa vilabu vyenye uwekezaji wa fedha nyingi ndivyo vinavyofanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi zao kutokana na nguvu kubwa ya kiuchumi inayowawezesha kufanya usajili bora na maandalizi ya kisasa. Kwa mujibu wa takwimu, vilabu vinavyoongoza kwa utajiri mkubwa kulingana na thamani yake katika soko hapa barani Afrika ni Al Ahly ya Misri yenye thamani ya euro milioni 19, Esperance euro milioni 12, Club Africain euro milioni 11, Kaizer Chiefs euro milioni 10 na Mamelodi Sundowns euro milioni 10. Katika orodha hiyo, TP Mazembe ipo nafasi ya 10 ikiwa na thamani ya euro milioni 7. Na kumbuka kwamba thamani ya vilabu hivi sokoni inatokana na uwekezaji uliofanywa na matajiri ambao ni wamiliki wake, na hivi ndivyo vilabu vinavyotajwa kwa mafanikio hata ndani ya uwanja pia. Jambo la msingi la kujifunza hapa ni kwamba soka kwa sasa sio ridhaa tena, na ili mafanikio yaje basi ni lazima ufanyike uwekezaji wa kutosha ili uendeshaji uakisi mafanikio yanayolenga katika mkakati inayowekwa na wanachama wenye mitaji mikubwa. Ni vigumu kufanya vizuri huku mkiwa na mtaji mdogo wa kuendesha klabu yenu. Hii imethibitika hata barani Ulaya ambako vilabu vinavyoshindania ubingwa katika nchi mbalimbali ni vile ambavyo vinatumia fedha nyingi katika uendeshaji wake. Hata hapa kwetu unaweza kuona wazi kuwa vilabu vinavyotumia fedha nyingi katika usajili na malipo ya mishahara na uendeshaji wa jumla ndivyo vinavyogombea ubingwa, huku vilabu ambavyo bajeti yake ni ndogo vinapigania kuwa katikati ya msimamo wa ligi. Angalizo kubwa hapa ni jinsi gani ya kuhama kutoka katika mfumo wa sasa kuelekea kule ambako wenzetu walishatangulia. Ni lazima wataalam na wadau wenye ujuzi waaminiwe na kukabidhiwa jukumu la kuandaa njia iliyo bora ya mabadiliko haya.